Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Biomedia, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno subscribe na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Biomedia kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zinaendelea ku make headline kinoma noma ni juu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuwajibu mashabiki wanaosema ya kwamba yeye na Uncle Shamte kuwa wameachana. Bana, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana baada ya kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kuwajibu mashabiki hao ambao wanasema ya kwamba sasa hivi yeye na Uncle Shamte kama vile wametengana hivi. Fahamike kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz na Uncle Shamte mahusiano yao ya ndoa yamedumu takriban miaka 6 hivi sasa na wamekuwa karibu sana. Kipindi cha nyuma walikuwa wanaonekana wakiwa wanashare picha kwa mitandao mbalimbali ya kijamii huku wakiwa wanafanya mambo mengi sana kama vile wapenzi. Mpaka mashabiki hawa ambao wamezungumza leo kusema ya kwamba huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamond Platnumz ameachwa na bwana mkubwa Uncle Shamte, ndio hao ambao walikuwa wanazungumza juu ya kuonekana kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kama vile ana mapenzi ya kitoto hivi, kwa sababu walikuwa wanashare sana picha kwa mitandao ya kijamii yeye na Uncle Shamte, huku wakiwa wanakula starehe mbalimbali, huku watu wakiwa wanazungumza mambo tofauti tofauti juu ya wawili hao. Sasa basi, siku ya jana mama mzazi wa Diamond Platnumz kupitia kituo cha habari kilichopo hapa Tanzania cha Wasafi FM alizungumza kusema ya kwamba yeye na Uncle Shamte sasa hivi wameona wapunguze kile ambacho walikuwa wanafanya kipindi fulani, na hii ni kutokana na kile ambacho watu wengi walikuwa wanawaambia kusema ya kwamba umri wao umekwenda. Sasa hizo picha ambazo wanashare kwa mitandao ya kijamii ilibidi wafanye Diamond Platnumz au wafanye watu wengine wenye umri ambao sio kama wao. Ifahamike kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz kidogo umri umekwenda, kwa hiyo kile ambacho alikuwa anafanya watu wakawa wanakinukuu kusema kwamba kama vile mambo ya kitoto hivi ambayo anafanya mama mzazi wa superstar mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya maneno hayo mama mzazi wa Diamond Platnumz kwenye hiyo interview ambayo alikuwa amefanya, alisema kwamba ameona awasikilize mashabiki kwa kile ambacho walimwambia, na ndipo hapo ambapo aliona apunguze kushare picha na mambo mengi ambayo alikuwa anafanya yeye na Uncle Shamte. Fahamike kwamba kulikuwa kuna rumors ambazo zilikuwa zinaenea kwa mitandao ya kijamii juu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuwa mjamzito. Pia amejibu hilo kwenye interview na kusema kwamba kauli ambazo zilikuwa zinazungumzwa juu ya ujauzito ni kauli za uongo, sababu mimi umri wangu umeshakwenda na hata kama ingekuwa ni mjamzito siwezi kukaa na ujauzito takriban muda wote huu ambao wanazungumza. Kwa hiyo zile rumors ambazo zilikuwa zinaenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mimi sijui ni mjamzito ni kitu ambacho sio cha kweli, lakini mimi na Uncle Shamte bado tuna mahusiano na ni mtu na mume wake, na mpaka hivi sasa tayari tumefikisha miaka 7 hivi tokea mwaka huu 2024 uingie. Kwa hiyo wale ambao wanazungumza kusema kwamba mimi nimeachwa na Uncle Shamte, hiyo taarifa sio ya kweli, na Uncle Shamte hawezi kuniacha mimi kwa sababu kwake ni mwanamke bora sana na nitaendelea kumpenda siku zote. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, kiukweli kwa mitandao ya kijamii kumekuwa kama kumechafuka hivi, watu wamezungumza mambo mengi sana kusema kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz anaficha tu, lakini Uncle Shamte ame live on kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na kilichosababisha kupelekea ku live on ni manyanyaso ambayo alikuwa anayapata. Kiukweli Uncle Shamte alikuwa kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kama vile tu kumliwaza, lakini hakukuwa na mapenzi sawa sawa, kwa sababu mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa anamnyanyasa sana bwana mkubwa Uncle Shamte, na hii ni kutokana na uwezo wa kipesa wa mwanae Diamond Platnumz. Kwa hiyo bwana Uncle Shamte alikuwa azungumzi chochote kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo alipoona kwamba mambo yamekuwa mengi sana, amechoka yale manyanyaso ambayo alikuwa anapata kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, aliona live on kwa hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hizo ni kauli ambazo amezungumza mashabiki baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kufunguka kusema ya kwamba yeye na Uncle Shamte bado ana mahusiano. Kwa hiyo kumbe kulingana na mashabiki walivyozungumza, amesema ya kwamba sio kweli mama mzazi wa Diamond Platnumz na Uncle Shamte hawana ukaribu huo kwa sasa hivi, kila mtu anafanya mambo yake, na kama ingekuwa kweli mnashindwa kupiga picha hata pamoja kama vile mlivyokuwa mnafanya zamani, hata kama mmepunguza baadhi ya picha kupost kwa mitandao ya kijamii, basi kuna baadhi ya picha ambazo labda vile event mbalimbali ambazo kwa mnafanya na Diamond Platnumz kipindi fulani hivi, mliwahi kwenda Zanzibar mkawa mnafanya mambo mengi sana na familia, lakini hatukumuona Uncle Shamte, sio kama zamani, kwa sababu Uncle Shamte alikuwa anashiriki kwenye shughuli zote za Wasafi, akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo mama yake, akiwemo dada yake Diamond, Esma Platnumz, Zuchu na watu wengi sana ambao ni timu ya Wasafi Familia ya Wasafi, bwana mkubwa Uncle Shamte alikuwa anaonekana kwenye listi hiyo, lakini hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye haonekani popote pale na wala hakuna sehemu yote ambayo anazungumziwa bwana mkubwa Uncle Shamte. Mbadala wake yeye tu mama mzazi wa Diamond Platnumz kwenye hiyo interview ndio ambayo amemzungumzia kusema kwamba yeye na Uncle Shamte mpaka sasa hivi bado ana mahusiano, lakini watu wengi wanasema kwamba hapana bana, sio kweli mahusiano ya Uncle Shamte na mwanamama mama wa Diamond Platnumz Bi Sandra kwamba hayapo sawa sasa hivi. Bwana mkubwa Uncle Shamte ame live on kumwacha mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hiyo ni kutokana na manyanyaso ambayo alikuwa anapata kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kutokana na uwezo wa kifedha alikuwa nao, alikuwa na drive bwana mkubwa Uncle Shamte. Bana, mambo ni mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wamezungumza kauli kama hiyo ambayo nimekusogezea hapa, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Lakini mama mzazi wa Diamond Platnumz pia kama vile amelicrush ili kusema kwamba mpaka sasa hivi bado wana mahusiano na Uncle Shamte. Ni kitu ambacho kinaendelea kuspread kinoma noma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya ripoti hii. Mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho anazungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kusema kwamba yeye na Uncle Shamte bado wapo wote, unaisha kwamba ni kweli au anaficha tu ule amini ukweli ambao unaendelea kuspread hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Uncle Shamte ame on? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitaendelea kutokea hapa hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Hivyo yani.